Karibu mtazamaji wa Dr. Mandai TV, sehemu pekee hapa ambako unapata elimu kwa kina juu ya mambo mbalimbali ya kiafya. Kitunguu swaumu kinaondoa kichomi. Kichomi kinasababishwa na hitilafu kwenye mapafu. Chanzo chake kinaweza kuwa mashambulizi ya vijidudu ama virusi, matatizo ya ukungu, minyoo ama kuvuta hewa yenye sumu. Mara nyingi matokeo ya matatizo haya ni homa kali, maumivu makali ya kifuani, kupumua kwa shida na wakati mwingine ikifuatiwa na kikohozi chenye makohozi. Pamoja na tiba nyingi, kichomi kinaweza kutibiwa kwa kitunguu swaumu, ambako unaweza ukafanya hivi ili mambo yako yakawa vizuri zaidi. Ponda punje 10 za kitunguu swaumu hadi ziwe kama uji uji. Ongeza robo glasi ya maji na asali kijiko kimoja cha mezani. Changanya vizuri, mpe mgonjwa wa kichomi anywe kama tiba ya ziada mpaka kitunguu swaumu kiwe vizuri kabisa ambavyo mtu anaweza kukisikia ndani ya mwili wake. Endelea kumpa mgonjwa tiba hii siku zote, hapa nikizungumza katika vipindi vitatu: asubuhi, mchana na jioni, na iwe muda wa siku 7. Lakini kama una tatizo lolote la kiafya, fika katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Mongola Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali kila mgonjwa ambaye anakuja. Sisi kwetu mgonjwa ni mfalme. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike. Endelea kuwa mtazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata kupitia hapa pa Dr. Mandai TV.